Hallelujah. I greet you today in the mighty name of Jesus Christ. Mwambie jirani yako, Pastor nakusalimia katika jina la Bwana. Hallelujah. Nilisema last week uje na cheti cha kuzaliwa. Sasa if you don't have, how can I pray for you? Other prayers zinakuwa zina impact when you follow the instruction. So all the people, they have them come here front. If you have it. Na mimi naonesha kwa mfano. Sasa, hili moja. I want to teach you something. Take it. Naifungua siku yako ya kuzaliwa. Naifungua siku yako ya kuzaliwa. Yes, right now. Right now. Yes, Lord. In the mighty name of Jesus Christ. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. I clean your date. I clean it. I clean it. Naisafisha. Go far, go far, go far, go far. How are you, my friend? Our focus this month, katika mwezi huu ni my thamani yangu. Mwambie jirani yako, focus yetu ni thamani yangu, thamani yako. Mgeukie tena jirani yako, mwambie thamani.
One of the biggest disaster we have ni watu kuona thamani yako when they have the need from you. Once wanapokuwa na need, wanapokuwa na uhitaji. Listen to me very careful. Katika one of the biggest disaster we have in this world, people are not genuine. Listen to me very careful. Watu wengi, they are not genuine. There are very few people who they are very genuine to each other. Ni wachache ambao ni wa kweli. Na ukipata mtu ambaye ni mkweli kwenye maisha yako, make sure unamheshimu na mnatunzana. Katika changamoto kubwa ambayo imeacha maumivu mengi ya kihisia kwenye maisha ya watu, katika level ya undugu, level ya kazi, level ya kijamii, watu wengi sio wa kweli. Watu wengi watakupenda because of something. They are not genuine. Ndio maana kwenye maisha yetu, in this life, we need people. Tunahitaji watu. Lakini we are living in the world, tunaishi kwenye dunia ambayo it is very hard to identify. Ni kazi sana kugundua yupi ambaye ni mkweli kwako. Kuna asili ambayo waga inafanyaga kazi kwenye nafsi za watu, asili yenye uwezo wa kushawishi, na anayekushawishi kupitia asili iliyoko ndani. Kila mwanadamu ana asili yenye aiba ya kuonyesha upendo. Kila mwanadamu ana asili ya kuonyesha jinsi mwingine alivyo bora. Lakini kwa nini hiyo asili ya kuonyesha mwingine alivyo bora, kwa nini waga haikai muda mrefu? Haikaagi muda mrefu, sio kwa watu wote, ila kwa baadhi ya watu, ni kwa sababu most of the people they are good, but at the same time pia waga sio wa kweli. Ila most of the people pia they are good. Listen to me very careful. Sio watu wote they are not genuine. Sio watu wote sio wa kweli. Ila nazungumza juu ya mwanadamu mwenye katika asili ya moyo wake anatumia ile aiba ambayo ipo ndani ya asili. Kila mwanadamu ana neno la ushawishi la kuonyesha thamani ya mtu mwingine. Je, neno hilo la ushawishi ambalo linaonyesha thamani ya mtu mwingine, je, waga anaweza akalitunza na akalidumisha kwa muda gani? Muulize jirani yako, how many people they used to admire you? Watu wangapi ambao walionyesha ya kwamba they agree with you? They can take your life somewhere uka celebrate, but also people, they can take your place somewhere whereby you cannot celebrate anything. Watu wanaweza kupeleka mahali ukashangilia kwenye maisha, lakini kuna mahali watu wanaweza kukupeleka ukashindwa kushangilia chochote juu ya maisha. Na wanadamu wanaweza kukupa meseji mbili kwenye maisha yako. Kuna ujumbe wanadamu wanaweza kukupa kwenye maisha, ukakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni unajitafakari, unajiuliza, Am I a good person kweli? Mimi ni mtu mzuri kweli? Alafu wanadamu wanaweza kukupa ujumbe ambao mazingira nje yakawa na kuuliza, wewe ni mzuri kweli? If somebody love you ofisini, kama kuna mtu anakupenda ofisini, je, lazima ujue anapenda nini. Kama kuna mtu anakupenda ofisini, anakupenda kwa ajili gani? In your family, kama kuna watu wanakupenda kwenye familia yako, wanakupenda kwa ajili ya nini? Katika neighbor, katika majirani, neighborhood, kama kuna watu wanakupenda majirani zako, wanakupenda kwa ajili ya nini? Don't mix things. Usichanganye vitu. Mle jirani yako, mfano wewe watu wanakupenda kwa ajili ya nini? Just talk naye. When I was working, wakati nafanya kazi kwenye department yetu ya PR and legal, unajua ni vile lea bosi mkubwa akakupenda alafu mwingine pia akakupenda, eh? Mimi nilipendwa na ofisi nzima. Nili make sure, sikwambii nili make sure nilifanya nini, but elewa nilipendwa na ofisi. Kwa hiyo mfano in every month wakitoa maziwa ya Nido na Blue Band, mimi nilikuwa napata, alikuwa anapitisha, yani kuanzia mtu wa store alikuwa ananipenda. Kwa hiyo mtu wa store kama ananipenda, anayemwelekeza alete, hawezi kuja kusema kwa nini huyu anapewa mengi, naye ananiletea with a clean heart. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nili make sure kwamba during my time nayokaa pale na zikitokea kazi za nje, lazima niwepo kwenye hiyo safari. Lazima niwepo. Likiandikwa dokezo, unajua madokezo ya ofisini, lazima niwepo. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Muulize jirani yako, in your society, mahali unapokaa. Kwa nini nazungumza about people, about society? Kwa sababu any movement ya maisha yako, safari yako yoyote ya maisha yako inategemea watu na mazingira yanayokuzunguka. Hivi ni vitu ambavyo they are very important. So langu lile lile, people who they admiring you, are they still bado wako na wewe? Eh? Na kama bado wako na wewe katika level ipi? Je, walikuadmire kwa sababu gani? Lazima kuna kitu ambacho kilikuwepo within you, kilikuwepo ndani yako. Hiko ndicho ambacho kiliwaleta wao. Je, na wewe personally unajua ni kitu gani ambacho kiko ndani yako ambacho kinaletaga watu? Na hao wanavyokuja hao watu, how do you keep, unatunzaje iko ambacho kiko ndani yako? Ongea jirani yako.
I'm telling you, people they're not coming close to you because you're a human being. I'm telling you, that's the reality. Watu hawaji kwako kwa sababu you are a human being. Watu hawaji kwako kwa sababu wewe ni mwanadamu. Lazima kuna kitu ambacho kinawaleta kwako. Sasa nani kuonesha katika kitu kimojawapo ambacho kiko kwenye ujumla wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho hiki hutunza watu na hufukuza watu. Hiki ndicho watu wanakuoneshaga, yani kuna kitu kwenye mwili, kwenye maisha yako kiko kwenye nafsi ambacho hiko kila anayekuja kwenye maisha yako. Let me tell you something. Kila anayekuja kwenye maisha yako akikugusa hiko unampaga airtime. Are we in agreement in the mighty name of Jesus? Mwambie jirani yako ni kipi? Discuss. Hallelujah. Ayongea jirani yako. Hii kipo kila mahali, kwenye familia, kwenye mahusiano, makazini, kila mahali kipo. Na kikiguswa hiki kitu kinaletaga big disaster. Kinaletaga shida. Hiki kitu kinasababishaga mpaka maofisini watu wanakuwa wezi. Naye anataka amke awe kama mkurugenzi. Hiki kitu ndio kisababisha uliyemfundisha kazi akaja akakudharau. Akataka naye awe kama wewe. Hiki kitu kisababisha yule ambaye ulimfundisha kupaka angel face makeup, ukamwambia na wewe you are a makeup artist, akakudharau kazini. Kuna kitu ambacho ni very sensitive. I want to touch it today. Talk to your neighbor. Sio tufikiri jamani, nimeanzia very far. Lazima tufikiri, to digest. Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth.
Yahweh Sabaoth, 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 Yahweh Sabaoth.
What is it? What is it? Huh? Wivu. Sawa. Uh-huh. Huh? Oh? Kusingiziwa, okay. Wivu, kusingiziwa. Uh-huh. Karibu mzee wangu. Eh? Ku? Eh?
Your gift.
Okay. Sawa. Kipawa, uh-huh. Ku?
Thamani, okay. Twende.
Kiburi. Kiburi.
Kiburi, okay, sawa, The last person? The last person? The last person?
Nyota.
Eh?
Nyota.
Nyota, okay, sawa. Jibu lake ni hisia. Feelings. Hisia. Mmejaribu kujibu, lakini ni hisia. Siku zote kinachosababisha uone mtu mwingine ameku underestimate, amekushusha, amekudharau na aioni thamani yako ni kwenye eneo la hisia. Hisia ndizo ambazo waga zinaonesha ya kwamba huyu amenidharau. Kinasababishaga ukikasirika utoe maneno useme amenionaje, ni lugha ya kihisia. Hata changamoto ya afya ya akili ipo kwenye hisia. Mtu akikwambia una changamoto ya afya ya akili, maana yake hisia zako haziko active. Yaani hisia zako kuna kitu ambacho hakijakaa sawa katika hisia zako. Thamani ya mtu inaoneshwa, inapeleka taarifa kwenye nafsi ya huyo mhusika kupitia hisia. That's why ukitaka uishi na watu vizuri, you have to balance katika eneo linaloitwa hisia. Control yako yoyote ile ipo kwenye hisia. Hisia, I'm telling you, hisia ndizo ambazo waga zina determine even the level of decision making. Hata kwenye eneo la maamuzi lipo kwenye hisia. Ndio maana hakuna okay, aliyekuja kwako akakwambia you are so good, there's no one like you. Yaani anakulinganisha mpaka na Mungu. There's no one like you, are the best. You are the best kwenye eneo ambalo upo. Akwambia kuambiwa okay, kwa nini mtu ukiambiwa you are the best you feel calm? Unafurahi. Kwa nini ukiambiwa wewe ni bora? Maana yake unapoambiwa wewe ni bora ni hisia zako zinakuwa zimeguswa. Kwa hisia zikiwa zimeguswa, tayari spirit yako inajawa na nini? Na utulivu. Hisia zina uhusiano mkubwa sana na mazingira ulionayo na watu wanaokuzunguka na maisha yako personal. That's why hakuna eneo ambalo the devil yuko so active kutukamata kama kwenye hisia, katika eneo la nafsi. Kumbuka, hisia inafyatuliwa pale kwenye nafsi. Hisia yako ipo kwenye nini? Kwenye nafsi. Na vita yako wewe na adui ipo kwenye nini? Kwenye nafsi. Sasa shetani anaelewa kabisa kwamba kuna eneo linaloitwa nafsi, na hili eneo linaloitwa nafsi, siku zote huyu mwenye nafsi anaitwa mwanadamu. Akishaoneshewa dharau, dharau waga haiendi kwenye kichwa. Ukishaoneshewa dharau, dharau inaenda kwenye nafsi. Lakini kwenye kipengele gani? Kwenye hisia. Talk to your neighbor. Okay, listen to me very careful. Listen to me very careful. Listen to me very careful. Neno dharau ni kutokupendeka. Anayekudharau hajawahi kukupenda.
Hata kama kuna mtu mlishawahi kuwa very close, baadaye akaanza kukuweka mbali, akaanza kukuonesha dharau, I assure today, huyo mtu hakuwahi kukupenda hata mara moja, ila alikuhitaji kwa kazi maalum. Narudia tena, hata kama she is your relative or is your relative, alikuwa anakuambia I love you so much, nakupenda, akakuposti as much as he or she can kwenye status. If there is a day I'll stand against you, na hata aliposimama kinyume na wewe hakuwahi kujuta. Listen to me very careful. Listen to me very careful. Listen to me very careful. Kuna mtu anaweza akateleza, akakudharau, akakuweka pembeni, ila kwa haraka sana anajirudi, ana regret, anajuta. Huyu upendo ulikuwepo, ila kuna vurugu zilitokea kwenye hisia, mkapishana. Ni sawa na Petro. Alifanyaje? Alimkana Yesu, sio? Kwa Petro kumkana Yesu, yani maana yake hakuona thamani ya nani? Hakuona thamani na ubora wa nani? Wa Yesu. Na dharau siku zote is when the person anapokuwa haoni thamani yako. Kama nikiona thamani yako, I'll remain like you forever. Sawa? Lakini kama sioni thamani yako, siwezi kubaki katika hali ya kukupenda forever. Kuna level tukishafika, hisia zitaanza kufanya kazi. Listen to me very careful. If the person alishawahi kujiadmit I love you, katika mahusiano ya kawaida tu ya kifamilia, ya kazi, ya kirafiki, whatever, alafu kuna siku akakuonesha ya kwamba hauna thamani na wala hasijute, maana yake huyo mtu hakuwahi kukupenda hata mara moja, ila alipenda faida ya kuwa na wewe. It is my prayer 2025. Tembea na watu ambao watakupenda kwa faida, lakini ambao watakaa na wewe. This year ikawe tofauti kwako in the mighty name of Jesus. May God give you right people. May God give you right people. Mungu akakupe watu wanaoiona thamani yako in the mighty name of Jesus. Praise the Lord. Thamani yako ndiyo brand yako. Narudia tena, thamani yako wewe ndio nini? Ndio nini? Na siku zote kinachouza kwenye soko ni brand. Siku zote kinachouza kwenye soko ni nini? Ni brand. That's why in the thamani in the market is either you are number one or number. Kwenye market hamnaga namba tatu. Kwenye market hamnaga nini? Ndio maana all over the world there is a Coca-Cola and Pepsi. Ile chemi cola yako ni cola yako. Hamnaga some anasema hivi kwenye market there is a what? Pepsi or Coca-Cola. That's why ukikuta ma giant kwenye market akishaona ya kwamba huyu namba 2 kuna siku atakuja kuniletea vurugu, anaamua kuja kutengeneza namba 3. Na kwa namba 3 haonekaniki kama yuko front line, anatafuta mwingine ndo akae wapi? Namba 3. Lakini yeye ndo anakuwa ameiwezesha namba ngapi? Namba 3. Kwa namba 3 akiingia kwenye soko anaingia kwa ajili ya kuleta nini? Confusion, ili yeye azidi kukaa wapi? Juu. Talk to a neighbor. Mimi nimekuletea prayer point. Ndio maana nataka uielewe hii prayer point.
Praise the Lord. So hisia siku zote ndio ambayo inamuonesha mtu ana thamani. Narudia tena, hisia siku zote ndizo ambazo zinamuonesha mtu ana nini? Ana nini? That's why kuna mtu hata ukimpelekea chocolate atatokwa na machozi. Asema, oh my gosh, I'm sorry. Umempa nini? Lakini I'm telling you, kuna mtu hisia zake azimwambia kwamba chocolate mtu akikuletea na nini ina thamani kwako. Ukimpelekea chocolate haumuoni hata akifanyaje, akitikisika. Praise the Lord. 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 Kwa hiyo tunapozungumza thamani yako, kuna kipengele ambacho ni very sensitive, kinaitwa hisia. Na kwenye kipengele cha, kwa sababu kinyume cha thamani yako kutokuwepo ni kudharauliwa. Na mtu anapokudharau maana yake hakupendi. Unajua Kiswahili bwana, Kizungu anasema I dislike you, maana yake sikuthamini, yani wewe nimekudharau, I dislike. Sio? That's the vice versa and that's the reality. Praise the Lord. Sasa kwa nini watu wengi wakishaoneshwa wana thamani wanaumia? Kwa nini watu wengi wakishaoneshwa hawana thamani, kuna nguvu fulani ya kuendelea mbele kwenye maisha inakuwa haipo? Ni kwa sababu hisia zinakuwa zimeguswa. Praise the Lord. In the Bible, Ayubu alikutana na matukio takriban matatu. Ayubu 1:11, Ayubu 2:5 na Ayubu 2:9 au 8 nafikiri. Sasa huku kwa Ayubu wanatumia neno kufuru. Neno kufuru. Shetani alipotokea kwa Mungu for the first time during the time of Job, wakati wa kipindi cha Ayubu. Nisomee quick. Quick.
Ayubu 1:11. Neno la Mungu linasema, lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani.
Kukufuru ni kutokushukuru. Kwa nini tunasemaga huyu ana moyo, yani huyu ana heshima? Kwa nini tunasemaga mtu mwenye heshima tunampima kwa kiwango chake cha kushukuru? Why? Yesterday in my office kuna mama yangu mmoja alikuja kunitembelea. Huyu mama mimi nimekutana naye akiwa anaenda kustaafu. Hata chumba kimoja hana, lakini anaenda kufanya nini? Kustaafu. Kwa hiyo wakati naongea naye nikamwambia mama, anakuja, nikamwambia mama, why you don't have a house? Akaniambia nishajaribu kujenga mara ngapi? 3. Ikashindikana. Nikamwambia don't worry mama, niletee ramani. Akaniambia inawezekana vipi? Alipoletea ramani yake, nikaiweka kwenye mguu wangu, nikaikanyaga hivi. Nikamwambia go and make it, nenda. Mama hisia zake zilikuwa zimebeba tafsiri ya kwamba nitaanza kusema in the mighty name of Jesus, wewe laana kutokujenga, go out, out. Sawa eh? Lakini mama akaondoka. Sawa eh? Akafanyaje? Akaondoka. Jana kaja kuniambia nyumba yangu imeisha, naweza nikahamia. Ila namalizia some little things. Lakini huyu mama jinsi alivyokuwa anashukuru. Nilikuwa na haraka kati naona watu, lakini I'm telling you, Ilibidi nikae nimsikilize. Kwa nini? Aligusa hisia. Aligusa nini? Kwa njia gani? Ya kushukuru. Sasa aligusa hisia kwa njia ya kushukuru hao. Alivyokuwa anaelezea ukuu wa Mungu ulivyomfanikisha katika kujenga. Unajua nazungumza mtu ambaye ana miaka 60 hapa, ambaye hakuwahi tarajia atakuwa na nyumba. Kwa hiyo kukufuru maana yake ni kutokushukuru, kutokuwa na imani. Kutokuwa na imani maana yake hauna hakika. Mtu yoyote ambaye anakudharau leo maana yake hana uhakika na wewe na kesho yako. Ndio maana kwenye maisha I'm telling you, watu wakikudharau, hakuna maumivu makubwa kwenye maisha kama mtu akudharau. I'm telling you today. I'm telling you today. I'm telling you today. That's why some of you, you don't grow bigger. Haukui zaidi kwa sababu kuna siku ulidharauliwa na walivyokudharau ukafungua chumba cha kupokea madharau. In my life, when you despise me, I will take, nitachukua iko kitu ambacho umenidharau nacho. But I'm telling you, kuna kitu ambacho waga nafanya. Leo sikwambii. I'll tell you next time. But always in your life, watu wakikudharau, when a person akikukufuru, kukufuru maana yake mtu hana imani tena na wewe, mtu amekuweka chini. Siku zote mtu akikudharau. And the bad thing about the world, ubaya wa dunia, watu wanakudharau, wanakukufuru kwa vitu ambavyo they are tangible, vitu ambavyo vinashikika. Ndio maana hata level hii ya Ayubu ilikuwa katika level ambayo ni ya vitu ambavyo vinashikika. Shetani anamwambia Mungu, huyu atakudharau, atakukufuru tu. Tukigusa vitu vyake atakuacha, uso wake hautakuelekea wewe. Bwana Yesu asifiwe. That's why when a person akikudharau because you don't have money, make sure you pray hard, you work hard to have money in the mighty name of Jesus. In this world, when a person akikudharau ya kwamba wewe hauna hiki, make sure you sit down with God. Mwambie Mungu amegusa hisia zangu, lakini Mungu nageuza hiki kuwa njia yangu ya kwenda mbali. In the mighty name of Jesus Christ. Listen to me very careful today. Misiba mingi tulionayo kwenye maisha ya watu, kuna siku watu walikudharau. Na the devil is very active. Siku zote unapodharauliwa yuko very active na gia yake hapo. Yaani siku mtu akikudharau na wewe ukahama na upepo wa kudharauliwa, hapo hapo umeisha. Mwambie jirani yako. Yaani wewe ulisuka twende kilioni, ukaona ya kwamba twende kilioni ndo msuko wako mzuri, si ndio? Afa akwambia, kamsuko kabaya. Yaani the day unakubali kuhamisha msuko wa twende kilioni kwa sababu umeambiwa ni mbaya, the day umeruhusu madharau in your life. Amekwambia twende kilioni ni msuko mbaya, kama ulisuka kwa 5,000 una 20,000, katafute msusi wa 20,000 asuke tena. Haleluya. Haleluya. Angalia kwenye maisha yako, ni mara ngapi umebaki na msimamo wako hata watu walipokudharau? How many times? Alafu angalia siku uliobaki na msimamo wako ulivuna nini, na siku uliohama kwenye msimamo wako kwa sababu watu wamekudharau ulivuna nini? Haleluya. Angalia ni maapizo mangapi ulijiwekea siku watu waliokudharau. You know, watu wakikudharau na ukashindwa ku upgrading your standard, you are a failure.
Mwambie jirani yako, mwambie the teaching of the day is very simple but very tough. Sababu inahusiana na hisia za maisha yako. Unajua Africa, especially Tanzania, is a place whereby ukinenepa everyone utane, umenenepa mwili wa kwako. But I'm telling you, when you go to Europe, to America, wamenenepa na hawana shida and they laugh, they smile. Wakuta wakistukizana kwamba hey, you are so. But here umegain nyama. And let me tell you something, sio sheria wote tuwe wembamba. Kuna watu walizaliwa wakiwa njiti. Wazazi wao wakasema na wingi wa mwili wafuate. I'm telling you, kuna mtu leo anahangaika gym kwa sababu kuna mtu amemwambia, umefanyaje? Umenenepa. It's for my own good. It's for my own. It's for my own. So huyu Ayubu anapitia kwenye level ya shetani kumuingiza kwenye trial, kwenye jaribu. Kumbuka, kwa Ayubu Mungu alikuwa ana thamani kwake kupita kawaida. Kwa hiyo Ayubu alikuwa anamheshimu Mungu kupita kawaida. Ayubu alikuwa anampenda Mungu kupita kawaida. Kwa hiyo shetani anamfuata Ayubu, anamwambiaje? Anamfuata Mungu, anamwambia huyu Ayubu huyu, tukigusa vitu, tukigusa nini? Tukigusa vitu atakukufuru. Maana yake hataona thamani yako tena. Maana yake vitu vingi vinavyoonekanika physical, tangible, vinavyoshikika hivi, ndivyo ambavyo wanadamu wengi wanavitumia kudharau na kuheshimu wengine. Ni wangapi ambao walikuamini sana ulipokuwa empty? Na ni wangapi ambao na wewe unawatunza vipi ambao walikuamini wakati hawaoni, yani wengine hawaoni nini chochote, yeye alikuamini. Kwa sababu dunia inaheshimu vinavyoonekana. Ni wachache ambao wana macho ya kuona zaidi, ni wachache ambao wana hisia zaidi na kuamini ya kwamba katika huyu kuna chema kitazaliwa. Let me hold him. Kwa sababu dunia, ndio maana it is very important in this new year, Mungu afungue macho yako. Usipuuzie mwanadamu yoyote unayokutana naye in the mighty name of Jesus. Sababu you never know who can change your life. You never know who can take you far. You never know who can change your life. Praise the Lord. I'm telling you, hata hapo ofisini, ikiwa kuna mtu ambaye anajua ratiba kwamba pastor yuko au hayuko, so watu wa administration, mlinzi wa getini ndio wanajua wanaingiaga saa ngapi hao. Lakini you can pass there, hey, hata usalimie. You can pass there, hata usalimie. I'm telling you in the mighty name of Jesus Christ. Vinavyoonekana watu vitumia kuwa kipimo, lakini Mungu hatumiagi vinavyoonekana kuwa kipimo kwenye maisha yetu. Mungu anatumia visivyoonekana kuwa kipimo kwenye maisha yetu. I'm telling you, I'm telling you, I'm telling you in the mighty name of Jesus Christ. Me in my phone, I have the number of the one person. Hii namba waga sisahau. Huyu mtu sio baba yangu mzazi, sio ndugu yangu yoyote, but is a brother ambaye in 2001 aliamini akaniheshimu. Na siku zote akaniambia you can make it. Kwa hiyo siwezi nikaisahau namba yake kwa sababu huyu mtu hajawahi kunidharau, hata ambako vitu vimenidharau, watu wamenidharau. This is a person who can understanding my feelings. This is the person ambaye naweza nikamwambia my brother I'm not okay. Anajua kabisa kwamba hii hapa kuna kitu kimetokea. In this world you need those people in the mighty name of Jesus Christ. Shetani anataka apime heshima ambayo Ayubu anayo kwa Mungu kwa njia ya nini? Hiyo vitu. Angalia Kitu cha pili cha dharau alichokutana nacho Ayubu 2:5.
Ayubu 2:5. Lakini sasa nyoosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Angalia maandiko yanasemaje? Sasa nyosha nini? Nyosha mkono wako uuguse nini? Mguse nini? Uguse nini? Kwa nini anasema nyosha mkono wako uguse mfupa, uguse mwili wake? Maana yake hii ni lugha ya kihisia. Mwambie jirani yako hii ni lugha ya kihisia. Kwamba sasa anasema huyu hisia zake zikiguswa hata kuheshimu nani? Mungu. Angalia watu wengi wakifanikiwa kukugusa mwili, kukugusa, tortures zikipitishwa kwenye maisha yako. That's whereby hisia zako zina erupt, zinalipuka. Mimi nakumbuka zamani, when I'm going to preach the gospel, I have to put on the long coats, makoti marefu. Kwa nini? Society ilikuwa naamini mtumishi wa Mungu lazima avae manini? Manguo nini? Makubwa, marefu. Sawa eh? Until to date kuna watu ambao bado wanaamini mtumishi wa Mungu lazima avae nini? Sawa eh? Kwa back then ukivaa hivyo watu wanakuheshimu. That is the law of the world. Hiyo ni sheria nini? Ya dunia. Sheria ya dunia katika asili, watu wanakudharau kwa vinavyoonekana, kwa vinavyogusika. Watu watakukufuru na kutokuheshimu na kutokuwa na imani na wewe. Ndio maana leo when things are okay, watu watakufuata. When things are okay, watu watasema ya kwamba tuko na wewe. Lakini when things are not okay, ofisini kwako the day hauwezi kutembea, you are sick. Siku ile leave sio ya miezi mingapi ile ambao unakula mshahara wote, baadaye kidogo unapigwa kwenye nini? Kwenye hali ya kugonga nusu mshahara. Kwa nini? Thamani. That's why it is very important to upgrading yourself. Kama kajana ulisuka tu for king, this year change in your head in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. You have to find a new version of you. My Bible inasemaje? Ayubu anaingia kwenye hiyo jaribio la ngapi? La tatu. Mungu anaambiwa ukimgusa mifupa, ukimgusa mwili wake, huyo Ayubu atakuacha. Huyo Ayubu atakuacha. Lakini Ayubu kwa sababu thamani yake kwa Mungu haikuwekwa na vitu, thamani yake kwa Mungu iliwekwa na uhusiano. Ayubu hata alipoguswa kwenye mfupa wake akajikuna ngozi katoa unga, bado Ayubu hakumwacha Mungu. Ni maombi yangu in the mighty name of Jesus Christ, Mungu akuinulie mtu mmoja, akuinulie watu wawili, ni mtu yoyote Mungu akuinulie ambaye hataacha kuiona thamani yako, hataacha kuiona thamani yako, hataacha kuiona thamani yako. This year it is my prayer in the mighty name of Jesus, utembee na watakaoiona thamani yako, watakaouona ubora wako. Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, wao hawatakuacha, watakushikilia kwa sababu wanaona ubora ulioko ndani yako. Hata dunia ikugeuke, huyo mtu hata kugeuka. Hata wakushushe thamani, huyo mtu hata kushusha thamani. It is my prayer in your business. It is my prayer kwenye kazi za mikono. It is my prayer in the mighty name of Jesus Christ. Mungu akupe. Tumezungukwa na wengi wanaotujeruhi, wao ni thamani zetu, lakini mwaka huu 2025, it is my prayer thamani yako ikaonekane. It is my prayer. Ni kweli umeinua wengi hawajawahi ona thamani yako. Ni kweli umebadilisha maisha ya watu wengi hawajawahi kuona ubora wako, lakini nimetumwa with one statement today. Nimetumwa na one order. I have one order today to Arabashatara, to make sure ya kwamba jamii wanaona thamani yako.
Mungu anakuinulia kutoka mashariki kwake. Mungu anakuinulia kutoka mashariki ni kwake. Kutoka mashariki Mungu anakuletea watakaoona thamani yako. Kutoka mashariki Mungu anakuletea watakaoona thamani yako. Wanangu wa kike, natangaza leo, ni kweli umejeruhika, ni kweli moyo wako una maumivu, ni kweli wameutesa moyo wako, umeona huwezi kuolewa tena, hauwezi ukaitwa mke tena, lakini with the voice of authority, kwa neno lenye mamlaka, mwaka huu Yehova anakuinulia kijana mmoja, anakuinulia kijana mmoja atakayeiona thamani yako, atakayekaa na wewe kwenye mahusiano kwa muda mfupi na atakata utepe, atatangaza ya kwamba anakuoa. Wakati wa thamani yako kuonekana umefika, wakati wa thamani yako kuonekana umefika, wakati wa hisia zako kuheshimiwa umefika, wakati wa hisia zako kuheshimika umefika. In the mighty name of Jesus. We are in February right now. We are in February. We are in February. Tuko mwezi wa pili. My Jesus. Tuko mwezi wa pili. I declare with the authority I have. Natangaza kwa mamlaka ambayo Mungu amenipa. Sijapewa mamlaka na wanadamu haya. Yehova aliyenipa ya mamlaka. Yeye aliyeona thamani yangu akaniita. Nikakaa 9 months in my mother womb just to accomplish the assignment in this world. Amenituma leo ni accomplish the assignment of your life. Kuna watu kwenye maisha yako ulikosa kitu kimoja tu kinachoitwa thamani yako kuonekana. Kuna watu kwenye maisha ulikosa kitu kimoja tu, thamani yako kuonekana. Lakini natangaza leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, lango lako la mashariki nalifungua. Napolifungua lango la mashariki, thamani yako ionekane, thamani yako ionekane. Yako mengi uliyoyafanya. Unajua, people they love things, watu wanapenda vinavyoonekana. Ukisoma Ayubu unakutana na mke wake na Ayubu anamwambia, listen my husband, si umkufuru Mungu wako ufe. Mke wake Ayubu anamwambia Ayubu, si umkufuru, maana yake si usimheshimu tu Mungu wako ufe. Ayubu akamwambia no, aliyeruhusu mema ameruhusu na mabaya. Maana yake mke wa Ayubu hakuwahi kumpenda Mungu wa Ayubu. Alipenda kuku na sausage za Mungu wa Ayubu. Alipenda nyumba za Mungu wa Ayubu. Alipenda farasi wa Mungu wa nyumba ya Ayubu. Ila hakupenda tabia za Mungu wa Ayubu. Ninatabiri juu yako, Yehova akawagawanye watu, tukawajue wanaotupenda kwa sababu ya vitu, na tukawajua wanatupenda katika moyo ulio mkamilifu. Ayubu akasema siwezi kumkufuru Bwana. Na mimi nasema umepitia vitu vingi sana ambavyo ungeweza kumwacha Mungu na kurudi kwenye maisha yako ya kawaida, lakini ukasema no way out, nitakaa na huyu Mungu mpaka kieleweke. Ninasema uliyesema utakaa na huyu Mungu mpaka kieleweke. Nasema this is what season in the mighty name of Jesus. Aliyeruhusu mabaya mwaka jana anaruhusu mema mwaka huu. Aliyeruhusu misiba mwaka jana anaruhusu sherehe mwaka huu. Aliyeruhusu magonjwa anaruhusu uzima. Aliyeruhusu tutukanwe anaruhusu watushangilie. Aliyeruhusu karabashakaraba. I'm here today to change your life. I'm here today to change your life. I'm here today to uplift your life. I'm here today to change your life. You know there is a level. Kuna watu wanakudharau kimya kimya. Kuna watu hawafungui kinywa. Kwa hiyo haujui wako na wewe au hawako na wewe, lakini wanakudharau kimya kimya, wanakuumiza kimya kimya. Huu mwaka kila maumivu waliokupa, Yehova anaionyesha thamani yako, anaenda kuyageuza na kuwa daraja lako la kwenda ng'ambo, na kuwa daraja lako la kwenda mbali. Go far in the mighty name of Jesus. Mke wa Ayubu akamwambia Ayubu, kufuru huyu Mungu uondoke duniani. You know there are people who they love us. They're the people they love us. And they're the people wanaopenda vilivyoko kwetu. Hawa ambao wanapenda vilivyoko kwetu ndio ambao waga wanaishia kwenye kutudharau, wanaishia kwenye kutujeruhi. Nasema haijalishi alipanda kwenda wapi, na wewe ulihusika kwenye kupanda kwake na akakudharau. It's a matter of time. It is a matter of time. Ninatabiri mwezi wa pili huwe ni mwezi wako wa thamani yako kurejea. I speak in restoration in the mighty name of Jesus. Thamani yako irejeshwe, thamani yako irejeshwe. Mhubiri anasema kama vile ambavyo hatujui mifupa ya mtoto mchanga inavyoumbika kwenye tumbo, kama vile ambavyo hatujui njia ya upepo, ndivyo alivyo Mungu wetu. Na mimi nasema in the mighty name of Jesus Christ, Yehova aliruhusu tudharauliwe, Yehova aliruhusu tushushwe, Yehova aliruhusu tutukanwe, Yehova aliruhusu tuwekwe pembeni ili atutengeneze kwa upya. I see new person. Naona mtu mpya ndani yako. Ninaona mazingira yanakupokea kwa upya. Ninakuona ukiwa mtu mpya mwaka huu. Na utangaza mwezi wako wa pili kuwa ni mwezi wa kutengenezwa kwako. Thamani yako irejee. Thamani yako irejee. Thamani yako irejee. Bwana Yesu asifiwe. Some of you mtaenda kupokea simu na watakao kuwa nawapigia hawatakuwa na maneno mengi, watakwambia tu I'm so proud of you. Ukisikia hivyo jua that is a testimony. Nasema Yehova atainua sauti mbalimbali za watakao kutambua kwa upya, watakao kuelewa kwa upya, watakao kuinua kwa upya. In the mighty name of Jesus. Mke wa Ayubu alipenda ruzuku za Mungu wa Ayubu, ila hakumpenda Ayubu. Laiti angempenda Ayubu, asingemwacha Ayubu. Laiti, listen to me, listen to me. Kuna watu Mungu huwapitisha kwenye maisha yetu ili tujipime ya kwamba je, na sisi tuna utu wa kufanya mema, lakini tunakuwa hatuna kazi nao, wao wanatuwekaga pembeni. Na mimi nasema umefuzu kwenye huo mtihani. Wacha Yehova akupe mvua ya baraka awamu hii. Wacha Yehova akupe mvua ya baraka mwaka huu. Nasema CV yako itapita, CV yako itapita, jina lako litakubalika. Ninaliinua jina lako kila mahali. Wasaidieni, unainua jina lako kila mahali. I uplift your name today. I uplift your name today. Naliinua jina lako libebe thamani. Naliinua jina lako libebe thamani. I'm telling you, mwezi huu na kuendelea, some of us majina yetu yanagongewa muhuri. Some of us majina yetu yatasomeka kila mahali. Nasema some of us pasipoti zetu zitagongwa visa kila mahali. I say some of us majina yetu yatasomeka kila mahali. I say some of us majina yetu yatakuwa reachable kila mahali. I say some of us, some of us, biashara yako itapokelewa kila mahali. I say some of us utakubalika kila mahali. I say some of us. I say some of us majina yetu yatapita kila mahali. Nasema this is a month. Leo nimekuja to uplift your spirit, Kukwambia mtu yoyote asidharau nafasi yako. Mtu yoyote asidharau. Wewe ni mtu mkubwa, umebeba hatima kubwa. Nasema njia yako inyoke mwezi wa pili. Kila Jumatatu ya mwezi wa pili, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, thamani yako ikaandikwe, thamani yako ikaandikwe, thamani yako ikaandikwe. Are we in agreement today? Are we in agreement today? Nasikia hii in my spirit. I hear this in my spirit. Now watu wako takriban 10 au 12. You receive the touch of God kwenye mgongo wako. Sababu what I see, I see the power of overtaking. Overtaking. Kuna watu mliachwa nyuma kwa muda mrefu, thamani zenu zikashushwa. But today Mungu ameachilia neema ya overtaking. Ku overtake, ku overtake. Kwenda mbele yao, kwenda mbele yao. Kuna watu wanapelekwa mbele right now. Kuna watu wanapelekwa mbele right now. Receive this power in the mighty name of Jesus. Receive this power in the mighty name of Jesus. Overtaking kwenye level ya kimataifa, kwenye level ya taifa. Receive it, receive it, receive it. Receive it, receive it. Receive it, receive it. It is true. Hakuna yoyote anayekujua, ila Mungu anakuinua kwenye huo mgongo. There is a reason Yesu kwa nini alipigwa mijeledi kwenye mgongo. Iko sababu kwa nini eneo la kwanza la Yesu kutoka kwa damu ilikuwa kwenye mgongo. Mungu anakuuplift na kuinua. Maumivu ulionayo kwenye mgongo ni mengi. Naposema maumivu ya mgongo ni maumivu kwenye nafasi ya kile kilichopo ndani yako. Wacha thamani yako ikaonekane sasa. Wacha thamani yako ikaonekane sasa. Wacha thamani yako ikaonekane sasa. I touch you, I touch you, I touch you. Huo mgongo wako unaguswa. Wacha thamani ikaonekane. Wacha thamani ikaonekane. In the mighty name of Jesus. Sioni ramani ya Tanzania, naiona ya dunia. Na uzuri ninayo hapa mbele ina msalaba. Kuna watu thamani yao ipo kwenye level ya dunia. Na mimi nakutuma nenda sasa. Na mimi nakutuma nenda sasa. Go right now. Go, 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 go. We are acceptable. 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 This is what season. This is what time. This is what time. This is what time. Baba wakaione thamani yangu. This is my prayer today, Lord. This is my prayer for everyone who is here, Lord. This is my prayer, Lord. This is my prayer, my Father. This is my prayer. This is my prayer, my Lord. This is my prayer today, Lord. This is my prayer. This is my prayer. Wakikukataa kwenye namba zao za simu, wanakukuta huko kwenye taarifa za habari. Wakikukataa ofisini kwako, wanakukuta upo kwenye meza ya mkurugenzi mkuu. Wakikukataa watakuta upo kwa rais wa nchi. Wanakukuta tayari dunia ishakujua. Popote watakapokudharau, Yehova atakupeleka zaidi ya mtazamo wao. Na mimi nakuombea uende zaidi ya mtazamo ya walio kinyume na wewe. I pray for you with a clean heart. Shatarabasanda. With a clean heart, I pray for you. Mtazamo wa rafiki zake na Ayubu, mtazamo wa mke wa Ayubu, mpaka mtazamo wa shetani ulikuwa ni mtazamo wa kuona Ayubu atamdharau Mungu wake. Lakini mtazamo wa Ayubu Alisema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi duniani sio nyingi, nao zimejaa taabu, naye uchanua na kusinyaa. Ayubu akasema, nalikuja nikiwa na kitu, nitaondoka nikiwa sina kitu. Nawaambia walokole wenzangu, Wakristo wenzangu, wanadamu wenzangu, tunaomtumaini Yehova, Yehova hatanyamaza kwa ajili yetu, hatakaa kimya kwa ajili yetu. Ayubu alienda zaidi ya mtazamo wa watu waliomzunguka. Na mimi natabiri siku ya leo, mwezi wa pili, mwezi ulio mfupi kuliko miezi yote, mwezi wenye siku 28, utaenda zaidi ya mitazamo yao, utaenda zaidi ya mitazamo yao, utaenda zaidi ya mitazamo yao. Go far, go far, go far, declare, declare ya kwamba utaenda zaidi ya mitazamo yao. Tamka utaenda zaidi ya mitazamo yao. Tamka utaenda zaidi ya mitazamo yao, kwenye fedha, kwenye kazi, kwenye familia, kwenye huduma, chochote utakachokifanya utafanya zaidi ya mitazamo yao, utafanya zaidi ya mitazamo yao, utafanya zaidi ya mitazamo yao. Etaya. You can take your offering. You can take your offering. My prayer is very simple. Thamani yako ni kubwa. Next week, I'll go deeper. Stand up wherever you are with your offering. Nasikia machozi ndani yangu. Father, there are some lessons waga unatupitisha watumishi wako. Father, in this world, wanadamu husahau na wanadamu hujua kufuru kwa kuumiza wengine. Wainue leo Baba, kila ambaye amejeruhika na ameonyeshwa ya kwamba hana thamani yoyote hapa duniani, ameonyeshwa ya kwamba hana ubora wowote. Wengine Mungu ameacha kufanya vile walivyokuwa wanafanya kwa nguvu, kwa sababu wamepitishwa kwenye hiyo shule. Mungu le hai. Wengine hata level ya kujipenda imepungua. Wengine level ya kujiangalia binafsi imepungua, kwa sababu wameonyeshwa ya kwamba hawana ubora wowote, wameonyeshwa ya kwamba hawana thamani yoyote. Lakini Mungu unaongea ni general, unasema mtu yoyote asizarau ujana. Maana yake mtu yoyote asizarau ndoto, asizarau ndoto, asizarau kusudi la mwingine. Father, it is my prayer, give them testimony after wanapotoka hapa. Wape hizo testimony, my Lord. Give them testimony, my Lord. Give them testimony, my Lord. Give them testimony. Mungu wape testimony za haraka haraka, ili waone thamani walionayo, ili waone thamani walionayo. It is my prayer, Lord. Give them testimony, my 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 Lord. Give them testimony. Give them testimony, Lord. I command testimony. Mungu anaachilia shuhuda. Mungu anaachilia ushuhuda. You will testify. I say you will testify in the mighty name of Jesus. You will testify in the mighty name of Jesus. Miracle after miracle. Miujiza baada ya miujiza. The reason ya hii miujiza na hizi shuhuda, Mungu anataka kuonyesha katika hisia zako ya kwamba we ni bora.
Wewe una thamani. You know, some of you wale waliokuwa hawakukubali kabisa ndio wanaenda kutumika kuandika hiyo testimony. Are we in agreement? Are we in agreement? Na hizi ni testimony ambazo watazisoma kama maji. Maana yake hazitaisha, hazitaisha. One testimony after another testimony. One testimony to another testimony. In the mighty name of Jesus, receive the new job, receive the promotion, receive the capital. Pokea mtaji wa biashara, pokea kazi, familia, uzao. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Be protected and be covered.